Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Madaktari humu nchini wamewashauri WaKenya wafikirie kutafuta huduma za matibabu hapa nchini badala ya ugenini. Wataalamu hao ambao walikuwa wakizungumza wakati walipoungana na walimwengu katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Moyo walitoa hakikisho kwamba Kenya ina vituo vya kisasa vya kutibu maradhi ya moyo ambavyo vinaweza kutoa huduma kamili kwa kutumia vifaa vya hali ya juu na kwamba hakuna haja ya kupoteza rasilimali nyingi kutafuta huduma sawia katika mataifa mengine. Mwaka huu siku ya kimataifa ya Moyo inaadhimishwa chini ya maudhui ya "Chaguo la Moyo sio chaguo gumu", na yanalenga kuhakikisha kwamba watu wanapata nafasi ya kufanya maamuzi yenye afya kuhusu moyo.
Chini ya maudhui ya "Chaguo la Moyo sio chaguo gumu", maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kimataifa kuhusu moyo yalilenga kuhakikisha kwamba watu wanafanya maamuzi yenye afya kuhusu moyo popote wanapoishi, kufanya kazi ama kucheza ili kupunguza maradhi ya moyo. Katika maadhimisho ya siku hiyo, baadhi ya wataalam wa sekta ya afya waliandaa kampeni ya uhamasisho kwenye hospitali ya Mediheal iliyoko eneo la Parklands jijini Nairobi.
The incidence of cardiovascular disease is more all over the world. It is the number one killer in the world, and almost 17 to 18 million of the people die from the cardiovascular disease all over the world. Out of 4, 5 cardiac death is due to heart attack and stroke.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge juu ya afya Mishra Kiprop, ambaye alihudhuria hafla hiyo, akihimiza Wakenya wawe na imani katika wataalamu wa hapa nchini na wala sio kukimbilia ugenini mara kwa mara wanapothibitishwa kuwa na magonjwa sugu.
Today, Kenya is the leader in Africa in medical tourism. Under the president, our leadership of our president, Excellency Uhuru Kenyatta, his dream, universal health coverage is making, we are heading there. Rome was not built in a day, but it will be his legacy, I know, that each and every one and all Kenyans will get the medical attention with basics, primary, secondary, tertiary, and the far and high-end medical practice.
Alisema Kenya imeshughulikia kwa ufanisi mkubwa swala la uhaba wa wataalam ambalo lilikuwepo kwa muda mrefu. Kulingana na wataalam hao, mzigo wa magonjwa ya moyo ni mkubwa hapa nchini Kenya kiasi kwamba magonjwa ya moyo yanasababisha asilimia 25 ya visa vya wagonjwa kulazwa hospitalini na asilimia 13 ya vifo.
The blood pressure disease is so much in our community. High blood sugar is so much in our community. Many of them don't know, or those who know are not well controlled.
Nimekuja kutibiwa sukari, presha na mambo ya moyo pia nimetibiwa.
Purity Museo, Darubini.